Mfuatiliaji wa Jitambue TV, niko hapa sasa hivi na Grace Matata. Huyu ni mwanamuziki wa nyimbo za Bongo Flava hapa nchini Tanzania, na niko naye hapa kuongea hasa hususan kulingana na event yetu ya leo ambayo imefanyika hapa Regent's Park Hotel, ambayo ilikuwa inaongelea hasa katika mental awareness, ambapo Grace Matata amekuwa mmoja wa wazungumzaji na ameweza kutoa motivation kubwa sana kwa vijana ambao tumeweza kufika hapa. Lakini sasa Grace Matata, wewe unafikiri kwamba sasa hivi ni ule muda au wakati umefika kwamba sasa hivi tubadilishe pia ladha za muziki wetu, kwa sababu wewe ni mwanamuziki pia, labda tubadilishe ladha za muziki ambao tunafanya, tuangalie labda kuongelea mambo kama haya katika muziki yetu? Unafikiri labda kwa kufanya hivyo elimu inaweza ikafika zaidi kwa jamii na watu wakaelewa zaidi labda kupitia muziki?
First of all, mi ni mtu ambaye naamini art ni art. Whatever you want to make, you should make. So kusema kwamba tuanze kuimba ili watu waelewe, not necessarily. Ila nadhani tunatakiwa tutumie platform zetu. Kama unaweza ukaimba chochote unachotaka kuimba, but as long as una following ambayo inakusikiliza, social media, kuna watu ambao unawa influence, unaweza ukatumia platform yako kufikisha ujumbe wa jinsi ya kuwaelewesha watu kwamba mambo ya mental health ni nini, jinsi gani kujua kama uko sehemu gani, health yako ikoje at all the time. Si lazima tuandike nyimbo, but unajitumiaje na position yako kwenye jamii kama public figure kuhakikisha kwamba watu wanapata ujumbe any point you can.
Okay, lakini pia wewe kama wewe Grace, labda ungewaambiaje wale wanawake ambao wana haya matatizo ya akili lakini wanakuwa wanaogopa labda kutoka nje na kuongea? Unajua sio kila mtu anakuwa na uwezo na kujiamini kutoka sema bwana mimi labda nina tatizo fulani na kitu fulani. Lakini sasa wewe umeamua kutoka leo, umetuambia hapa, tumekuwa very very inspired. Wewe unawaambiaje wale wanawake wengine, wasichana ambao wako kule mtaani ambao wana hizi shida lakini hawajiamini, unawaambiaje?
I mean, for me, sio tu kwa wanawake. I think naweza nikasema kwa jamii nzima. Tumeona mahitaji yetu ni chakula, zile basic needs, chakula, malazi, sijui na mavazi. Hayo ni mahitaji makubwa sana. But zaidi ya hapo, hauishi tu kwa nje, unaishi kwa ndani. Kama vile gari yako, gari tu ambayo unaendesha kila siku, kila baada ya muda fulani inabidi ufanye service. Imagine muda wako, mwili wako. When do you take the time kukaa chini na kusema kwamba okay, you know what, how am I? How do I feel? Hivi vitu ninavyovifanya ni vya kawaida au kuna kitu kimeenda vibaya sehemu fulani? So kwa wanawake sisi nadhani mzigo unakuwa mkubwa sana kwa sababu sisi ni watu ambao unajua mama hata aumwe, maisha lazima yaende nyumbani. Lazima upike, lazima nani. Once a month on our period sisi wanawake wanasemaga we are so moody. Regardless of mood yako inayokuja, lazima unyanyuke, uende shule, uende na nini. So kwetu nadhani mzigo ni mzigo zaidi kwa sababu hakuna days off kuwa mama, kuwa mke, kuwa na sisi majukumu yetu ni makubwa sana kwenye jamii. But kila mtu ni jukumu lake, kwa wanaume kwa wanawake. Unafanyaje service ya akili yako? Tuichukulie hivyo. Kama unafanya usafi wa nyumba kila Jumamosi, unafanya service ya gari kila baada ya maili fulani, kilomita fulani. When do you take the time kukaa chini na kusema kwamba okay, how am I? Check, do a mental health check. Am I stressed? Na manage vipi stress zangu? Niko depressed? Kwa nini niko depressed? Ninalitoaje hili tatizo kwenye maisha yangu? So tutengeneze tu tabia ya kuelewa kwamba maisha ni physical na emotional na spiritual. Unafanyaje kubalance vyote vitatu? Kwa sababu hakuna perfect, hakuna muda utasema hakuna stress. There's no such thing. But how do you manage your stress? How do you do your service ya mental health yako every time so that you are always in balance? Yeah.